Mtazamaji wa Makini TV, tupo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, na yote kwa yote tumekuja hapa kukusogezea taarifa zote zinazotokea kwenye klabu hii. Kikubwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu. Kama tunavyojua klabu ya Yanga pale inapokaribia tu kilele cha wiki ya mwananchi, basi kunakuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu, lakini kuna zoezi lingine pia linaendelea. Kama nyuma yangu unavyoona, kuna watu wanaokata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia kuna mkutano na waandishi wa habari klabu ya Yanga imeitisha. Hivyo taarifa zote hizo tutakusogezea kupitia Makini TV. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yuko Medadius Mandoro, lakini nitazungumza pia na mashabiki ambao wanaelekea kukata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria kilele cha wiki ya mwananchi. Kaka, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Kwema.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Naona unaelekea kukata tiketi kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Yaani kama kawaida, lazima tujae wananchi, tujae kupita.
Tukio la ngapi unahudhuria hili?
Yaani halina hesabu kwa kweli.
Ndio.
Yaani halina hesabu. Nikihesabu yani haitaweza kuhesabika kwa sababu ndio timu yangu pendwa.
Okay, timu yako pendwa. Watani wenu wameshamaliza kuuza tiketi, lakini nyie bado mnakata tiketi. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga?
Ni maneno ya watu tu, ni maneno ya watu. Tiketi bado kwa watani zipo. Hiyo ni maneno tu ya kiushabiki, lakini
Wameshatangaza sold out, yani kwamba tiketi zote zishakwisha kuuzwa.
tiketi bado wanazo.
Tiketi bado wanazo.
Zipo.
Haya bwana, bibi sina mengi, nikutakie siku njema.
Asante kabisa pia na wewe. Ila usikose Jumapili.
Ah, sawa. Jumapili siwezi kosa. Dada, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Naona unaenda kukata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria kilele cha wiki ya mwananchi.
Eh,
Nini ambacho kinakuvutia zaidi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
kwa sababu ni tamasha kubwa, ni siku yetu kama sikukuu yetu, kwenda kuiangalia timu yetu inavyocheza, wachezaji wetu. Hivyo.
Mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona?
Maxi Mpia Nzengeli.
Max Nzengeli. Max Nzengeli ushamuona sana. Nani mpya unatarajia kumuona, unatamani sana umuone?
Jumanne Baleke.
Baleke. Baleke wa Simba, kwani si ni yule yule wa Yanga?
Na yule Jean Baleke huyu Jumanne Baleke.
Amezaliwa tena.
Pacha yake huyu.
Amezaliwa tena.
Kazaliwa upya huyu.
Sawa, niwatakie siku njema.
Huyo Chama anasema Chama hivi na hivi ndio atamuitika ile siku.
Haya, asante.
Amezaliwa upya Baleke.
Baada ya yani amezaliwa upya. Baada ya tano zile zinaongezeka tena tano.
Mtazamaji, zinaongezeka tano.
Tano.
Bwana we.
Yaani kama kawaida, si unajua wananchi.
Sawa bwana, mimi niwatakie siku njema. Mzee wangu vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tiketi umeshakata ama bado?
Tiketi tayari, tiketi tatu. Mimi pamoja na watoto wangu.
Tiketi tatu. Wewe na watoto. Yaani watoto na wenyewe wewe umeshawanywesha maji ya bendera na umewafanya Yanga.
Mmoja Yanga, mmoja Simba.
Lakini naye anahudhuria kilele cha wiki ya mwananchi.
Leo lazima nimpeleke Taifa.
Kwa nini sasa?
Ana mapenzi, anasema lazima nikaone Yanga anavyocheza baba. Kwa hiyo naondoka naye pamoja na yeye mwenzake Yanga, naondoka nao wote.
Unaondoka na wote. Ah, okay, kilele hili tamasha lako la ngapi la kilele cha wiki ya mwananchi unaenda kulishuhudia?
Tiketi zao nishakata tayari, ziko kwenye begi hapo. La tatu.
La tatu. Unaonaje tamasha hili kwa maandalizi haya ya hii wiki mpaka kilele siku ya Jumapili, tofauti na yale mengine?
Na ndio maana
Tupe utofauti wake.
utofauti wake kwanza kabisa litanogeshwa na Manara. Manara atakuja kunogesha ile. Yaani unajua show ya Manara hata kiwa mbovu inakuwa vizuri. Na wachezaji wa Yanga wote wako vizuri. Yanga tuna timu mbili. Cha kwanza nataka nikamwone Nzengeli jinsi alivyo supply cover katikati, Nzengeli, Max Nzengeli, mashine.
Wewe Chama mtaki
Chama namtaka kwa sababu yuko Yanga. Namtaka kwa sababu yuko Yanga. Ingawa watu wanasema mzee, mimi simuoni mzee. Umeona eh? Ingawa Chama haendi na spidi ya Yanga. Zile mbio za Yanga, unajua Yanga sisi tunakimbiza. Chama haendi na zile moves ambazo Yanga anakimbiza. Ila kwa sababu yuko Yanga na yuko na Gamondi, ataingia kwenye system tu.
ataingia kwenye mfumo.
Ataingia kwenye mfumo tu.
Tiketi za watani wako zimekuisha, lakini nyie zoezi la
Wale waongo wanaandika andika, wanazingua wale, hazijaisha.
sasa wao si ndio wamesema ndugu yangu?
Wanasema kwa mdomo wao, hata mimi nikisema sinaweza kukubali si mdomo wangu huo.
Ah, kiwanja kitajaa jamani.
Sawa, najua kiwanja kichajaa. Wale
Msimu uliopita wenyewe walijaza uwanja kuliko ninyi. Kwenye tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi wenyewe kwenye Simba Day walijaza kuliko ninyi.
sasa hivi sisi tutajaza. Umeona? Sasa hivi sisi tutajaza. Uhakika kabisa. Simba wale huo wanachukua watu wengine wanaingiza free.
Ndio maana wanajaza free. Kama mwaka jana ile nani alinunua tiketi karibia 300 akawapa, akawa anagawa bure.
Nani huyo? Nani huyo?
Sikumbuki, lakini kwa mtu alikuwa anagawa bure.
Kwani kugawa bure ni vibaya? Si ni mapenzi yake ameamua kununua na kugawa bure?
Uchangie klabu. Unatakiwa uchangie klabu kama sisi tunavyochangia hapa.
Basi sawa, unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao bado hawajanunua tiketi?
Naambia waje uwanjani siku ya Jumapili kwenye kilele chetu waone Diamond yuko pale atang'alisha.
Asante sana, nikutakie siku njema.
Hamna noma.
Niambie kaka.
Safi kana.
Ulikuwa unaongea kabla hapo sijakufuata. Wewe una nini cha kusema?
Mimi kwanza ni mtani. Hawa hapa nimekuja kukata tu tiketi ili nije nikawaangalia.
Yaani wewe ni Msimbazi unamaanisha?
Msimbazi ndio.
Kilichokuleta ni nini hapa?
Mimi kilichonileta zaidi hapa ni kusapotiana kwa sababu michezo ni burudani.
Ndio.
Najua nikija siku ya wananchi kuna burudani. Na lazima nitazipata hizo burudani ninazozihitaji mimi.
Waambie wana michezo ambao bado wanahisi kama michezo ni uadui. Hemu waambie nini ambacho wanatakiwa kufanya ili michezo yetu izidi kukua na ilete maendeleo kwenye taifa.
Mimi ninachowaomba kwamba michezo sio uadui wala nini, kwa sababu mimi kama hapa nimekuja leo Jangwani, mimi ni mwana Msimbazi na nimekuja kukata tiketi hapa ili niingie kwenye siku ya wananchi. Mimi mule vitu vingi vinaingia mule kwa ajili nimependezwa navyo. Cha kwanza kama kumuona Manara ameshafunguliwa saizi, nataka nimuone Bugatti anarudi vipi na ubora wake ule ambao tulikuwa tumeuzoea. Atarudi vile au atarudi tofauti. Cha pili nimuone Mondi mule. Nikishamuona Mondi moyo wangu unatakasika. Cha tatu mimi kwangu mchezaji anayenivutia sana akiwa Yanga pale, mimi ni Jobu tu. Jobu ni mtu wa kazi sana. Mimi ndio hivyo ndio napenda kuviangalia hivi. Nikitoka kwa Jobu basi namwangalia kipa Diarra, ana mipira ile ya kugusa mpira.
Sasa mimi naomba nikupeleke mbele. Tuvuke haya matukio mawili, Simba Day pamoja na kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 8, ngao ya jamii, unakutana na mtani wako Yanga.
Tarehe 8 ndugu,
Wenyewe wamesema unakula 5, chini ya 5 wanakuwa sio wana Yanga, unatafuta timu ya kushangilia. Wengine wamesema wataenda hata Lipuli. Wewe unasemaje?
nadhani mwaka huu watatafuta timu za kushangilia sana tu. Kwa sababu mimi najua ninachojua mimi tarehe 8 hatuwezi tukapigwa goli 5 hizo wanazosema wao wala ni, ila tuna surprise wao tu.
Mtapigwa ngapi sasa?
Yaani hatuwezi tukapigwa hizo. Yaani hawa tuna surprise zao tu. Tumewaandalia. Sisi hatuongei sana. Ila tu dakika 90 sina subiri pale dakika 90 mpira ukiisha, na nawasihi tu kwamba wasije na matokeo. Wakija na matokeo watazimia sana mle. Ambulance zipo chache.
Sawa, nikushukuru na nikutakie siku njema.
Asante, asante.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Tiketi umeshakata ama bado?
Mi mapema tu. Hii hapa tiketi 15,000.
Waonyeshe watazamaji waone.
Hii hapa 15,000. Mwananga yote ambaye yuko nyumbani na msii awai mapema, tiketi zinaisha mapema. Kwa hiyo mwana Yanga yote ambaye yuko nyumbani asije akawa anaongea barabarani kwamba ni mwana Yanga. Tukutane uwanjani, wewe ndo mwana Yanga halisia. Sawa, kama wewe hujakutana uwanjani maana yake wewe sio Yanga. Sawa, inatakiwa uonyeshe kwamba kweli wewe Yanga, ukate tiketi mapema tujaze uwanja mpaka wengine wazidi.
Wenzenu washamaliza, nyie bado.
Wenzetu waishamaliza.
Tiketi zishamaliza kuuzika, nyie bado mnauza tiketi.
Kwani mimi nikienda kukata tiketi ya Simba siwezi kuipata sasa hivi? Mimi na uhakika nikienda kutafuta tiketi ya Simba naweza nikaipata. Wale waongo wale.
Yaani utake tiketi ya Simba uipate huku wanatangaza tiketi zimekwisha.
Wale ni waongo, wale ni waongo. Wanataka kutuaminisha, wanataka kuaminisha mashabiki wao kwamba tiketi zimeisha ili sisi tuonekane kwamba kwanza wanatupromote sisi. Wanavyosema kwamba tiketi zimeisha, wale ni waongo, wanatupamba sisi. Sawa, wanatuhamasisha sisi ili tuende kukata tiketi mapema, tumalize sisi mapema. Sawa, sisi ndo watu wa kwanza kujaza uwanja ule wa Mkapa. Ile mechi ya TP Mazembe na Yanga, unaikumbuka ile ya Manji ile, ndo sisi ndo wa kwanza kujaza uwanja. Lakini wanajitapa kwamba wanajaza uwanja, sisi ndo wa kwanza kujaza uwanja. Sawa.
Sawa, tamasha la wiki ya kilele cha mwananchi ni siku ya Jumapili. Wewe kwa sajili ya timu yako ambazo zimefanywa, wewe ni mchezaji gani unayetarajia sana kumuona?
Wachezaji wote ni wazuri wa Yanga, sawa. Sawa, wachezaji wote ni wa Yanga ni wazuri. Kuangalia kikosi cha Yanga kimesajiliwa msimu huu. Yaani wameongezewa wachache. Wameangalia yale magepo ambayo yalikuwa yanapelea yale, ndio wameongezea nafasi kama wanne hivi, sawa. Kwa hiyo ukiangalia kikosi ambacho cha msimu huu ni kizuri, lakini wachezaji ambao mimi nataka kuwaona kama swali lako ambalo umeniuliza, sawa. Wa kwanza kabisa nataka kuona agitupia kwanza.
Sawa, Chota Chama Mwamba Lusaka. Sawa, fundi yule mzee kupiga chenga mpaka mchanga yule.
Anapiga chenga paka mchanga.
Mpaka mchanga yule jamaa. Na atawakera kweli kweli yani.
Wenzenu wameshamtumia kwa kipindi kirefu na wanadai kwamba Chama sasa hivi maji ya jioni. Yaani ina maana kwamba umri wa soka ndo yuko mwishoni. Kwa hiyo nyie mnaenda kummalizia Chama, mnaamini atawapa kile mnachotaka kama mashabiki?
Siku zote ukiwa unataka msaada lazima upige magoti, sawa? Kwa Simba wanajikuza kwa sababu tuishawanyang'anya. Sawa, tuishawanyang'anya, hana hela, hawana hela wale. Sawa, ndio maana tumemchukua. Kwa sababu ukiangalia Chama hela waliyompa ni hela ndogo, sawa? Pale Yanga anapewa milioni 30, sawa? Kule Simba alikuwa anampa milioni 15. Akamwambia sasa hivi mimi natafuta pesa. Mimi siangalii klabu, mimi natafuta pesa. Mimi ni mchezaji wa kigeni nimetoka Zambia kufanya kazi hapa. Kwa hiyo naenda kwenye hela nyingi, sawa? Sasa hivi nyewe mnajitafuta. Muona sasa hivi kwanza wamekusanya kikundi cha wauni, hawajasajili wale.
Kikosi cha wanini?
Kile kikundi cha wauni wamesajili Simba. Hawajasajili, wamekusanyana kama kikundi cha ngoma hivi. Wanaenda kucheza ngoma sawa sawa na wachezaji wa Simba. Sawa, ukimuuliza mshabiki yote wa Simba hawezi akakutajia mchezaji wa Simba ametoka klabu gani wakati wanamsajili. Kama yupo wewe mchezaji labda mshabiki aje anitajie hapa, mimi nampa 10,000 na anaambie mechi gani alikuwa anamwangalia mchezaji ambaye amesajiliwa msimu na Simba. Aje hapa mshabiki wa Simba nitajie.
Wanakusikia ujue.
Wako wapi? Wako waje hapa.
Wanakutizama.
Kama anajiamini wasogee mbele hapa, tubishane kwa fact, waje hapa mbele. Hawezi kuja, hawajiamini. Sawa, hawajiamini. Kwanza Yanga lile timu lile timu kubwa lile. Lile timu la kibabe lile. Sawa. Yaani sidhani sasa hivi wakutuzuia nani nchi hii. Sawa. Nadhani sisi tunaangalia kimataifa zaidi. Tunaangalia kimataifa zaidi. Hapa nyumbani tushathibitisha ukubwa wetu bana.
Sawa, mmeshathibitisha ukubwa. Mimi nikutakie siku njema bwana.
Fresh, haina noma.
Poa.
Poa poa.
Naomba na mimi nitume message kwa wanayanga wenzangu.
Unatuma meseji kwa wanayanga wenzako. Mimi siwezi nikakubania, na mimi nakupa fursa ya kutuma meseji kwa wanayanga wenzio.
Sawa. Kwanza kabisa naomba nitume message kwa wanayanga wenzangu. Bado muda ni mapema, tumebakisha siku 3 kutoka leo kwenda siku ya wananchi. Tunaomba waitikie kwa wingi, waje wakate tiketi. Tiketi zipo. Sisi hatui kama majirani. Majirani watu wao wakubwa wazito wazito wale wamelangua tiketi, wanaenda kuwauzia pale uwanjani kwa shilingi 2000 uwanja wa Taifa Jumamosi. Sasa niombe basi wanayanga wenzangu waitikie wito, waje wakate tiketi. Tiketi zipo VIP B, C na machungwa pamoja na mzunguko, tena kwa bei rafiki kabisa kutoka misimu mingine tofauti tofauti. Msimu jana tulikuwa na tiketi za shilingi 10,000 kiingilio cha chini, na tuliweza kuwapiku upande wa pili ambapo wale wao walijisifia walijaza uwanja, lakini tulipokuja sisi kuingia kwenye kiingilio chetu kile cha chini cha chini ambacho kilikuwa shilingi 10,000, walipotoa matangazo ya mapato, Yanga tulionekana tumepata mapato makubwa kuliko ambao walikuwa wanajisifia wamejaza uwanja, ambapo sisi tulikuwa na milioni 500, wao milioni 300. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga inaweza wasiingie uwanjani, lakini tiketi zinakatwa na mapato tunawazidi. Sio kwenye Yanga Day, sio kwenye mechi za kawaida za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Salamu umeshatuma, waonyeshe pia na jezi ambayo umeshakwisha kununua kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Jezi yangu mimi nilishanunua. Jezi ya mpya nilishanunua.
Unataka kutuonyesha?
Nataka niwaonyeshe ili msiseme huyu inawezekana kaja na sweta hapa labda ni upande wa pili. Kitu ambacho sio kweli. Mimi ni Yanga lialia, nimetembea mikoa zaidi ya 5 kufika Dar es Salaam na kote ni mitano mkoa Kagera
Umetembea mikoa mitano. Hapo unatokea wapi sasa? Unatokea Kagera mpaka kuja Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam. Na katika mikoa yote ambayo nimetembea kote nafahamika kwa jina la Yanga. Hii inaonyesha ni Nifa. Nifa ameniposti.
Waonyeshe watazamaji.
Nifa aliniposti juzi nikinunua jezi siku ambayo Yanga walizindua jezi. Kesho yake Jumapili asubuhi niliamkia kwa Nifa saa 11 asubuhi nikanunua jezi. Jezi ninayo, tiketi ninazo mimi na mke wangu pamoja na wanangu. Jumla nina tiketi 3.
Kwa hiyo familia yako yote imetoka Kagera kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo sasa basi nawaomba wana Yanga tusipoe, tusikwazike na hizi propaganda za upande wa pili Simba kutuambia wamemaliza tiketi. Si tu focus na jambo letu ili jambo letu likafane. Leo tumetangaziwa wasanii wakubwa watakuwepo siku ya mwananchi, kitu ambacho kwa upande wa pili wamekuwa na kaukani kuvae. Leo wana Alikiba, kesho wana Alikiba, kesho kutwa wana Alikiba tena, kitu ambacho kwa wananchi hakijirudii. Ukitumbuiza leo wiki ya mwananchi, mwaka kesho anakuja surprise nyingine. Huenda mwaka kesho kashangaa hapa akafika Nandi Burna Boy kutoka Nigeria.
Kitu ambacho kwa upande wa pili hakipo. Wao wanakauka nikuvae. Leo wana Alikiba, kesho wana Alikiba tena. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga wenzangu kwa hili tusipoe, tusikatishwe tamaa na maneno ya upande wa pili. Wakisema acha waseme, lakini sisi tufocus na kukata tiketi. Tiketi bado zipo, ukiingia mtandaoni unazikuta za Yanga, na ukija hapa klabu ya Yanga unazipata, na vituo vyote walivyotangaza kuwa rasmi kukata tiketi zinapatikana. Wanayanga wenzangu, tusiangushane, tuweze kujaza uwanja na tukashangilie siku ya mwananchi.
Mimi nikutakie siku njema kaka, na hongera sana kama mpira umekutoa Kagera mpaka kukuleta.
Na damu nimechangia kwa ajili ya Yanga. Hii pia ni upendo unaoonyesha kwamba sisi wanayanga tunajitoa kwa mambo mengi. Maana neno mwananchi ndio hii hapa. Mwananchi yoyote hawezi kukubali kuwa nyuma, lazima sapoti wananchi wenzake ambao wako hospitalini wana uhitaji wa damu. Njooni hapa mchangie damu, na vituo vyote ambavyo wametangaza Aga Khan kuna damu wanachangia pale, ili tuweze kuwasaidia wanayanga wenzetu ambao wana changamoto ya uhitaji wa damu.
Sawa kaka, nakutakia siku njema.
Asante sana, na nyewe pia kazi njema.
Sawa. Mtazamaji wa Makini TV, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya mazoezi yaliyokuwa yanafanyika hapa, likiwepo zoezi la uchangiaji wa damu, zoezi la ukataji wa tiketi, lakini pia sisi waandishi wa habari tumekuja kukuletea taarifa zote kutokea hapa. Langu jina ni Dickson George, lakini nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro. Endelea kuwa nasi kupata taarifa, lakini nikukumbushe kitu ambacho nilikuwa bado sijakujuza. Siku ya kilele cha mwananchi pamoja na tamasha la Simba Day tutakuwa live kutokea mida ya saa 3 mpaka tamasha litakapomalizika katika hayo matamasha mawili ambayo nimekutajia hapo. Hivyo unatakiwa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote za matukio ya kimichezo. Kama nilivyokujuza pale mwanzo, mtazamaji wa Makini TV, kuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu ambao linaendelea hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga. Tunakutana hapa na mtu kwa ajili ya mahojiano mafupi ambaye amejitokeza kwa zoezi la uchangiaji wa damu. Kaka, habari yako?
Salama, fresh kabisa.
Kwema. Watu wengi wanakuwa wahoga kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu. Wewe kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi na leo kuja hapa makao makuu ya Jangwani kwa ajili ya uchangiaji wa damu?
Kama kauli mbiu ya hizi huduma jumuishi za afya katika kitengo cha utoaji damu anasema kwamba changia damu okoa maisha. Kwa kitu ambacho kimenisukuma ni kwamba mahospitalini humo kuna wagonjwa wengi wana uhitaji wa damu. Sasa ukiangalia upatikanaji wa damu imekuwa ni shida kwa sababu damu inahitajika ni nyingi, lakini inayokuwa inapatikana katika vituo husika inakuwa na uchache. Sasa bila kuwa na msukumo sisi wananchi au raia kwa ajili ya kujitolea kusaidia wenzetu, itakuwa inaleta shida, kwa sababu swala la wagonjwa ambao wanahitaji na wana uhitaji wa damu linamgusa kila mtu, kwa sababu leo ataguswa mtu mwingine, kesho kama si mimi basi ndugu yangu wa karibu, aidha ni mzazi wangu, mwanangu, mke wangu au ndugu yoyote ambaye nina ukaribu naye. Hivyo napojitolea kwa namna hii inanisaidia hata mimi kesho anapokuja kupatikana ndugu yangu naye akapatikana mtu mwingine, hata kama si mimi, akaja kujitolea kwa ajili ya yule ndugu yangu ambaye anahusiana na mimi. Wanasema wema ni akiba au akiba haiozi, kwamba mimi leo najitolea, sijui damu yangu itaenda kumsaidia nani, lakini naamini Mwenyezi Mungu ataniandalia kitu kilichokuwa bora. Kesho ikitokea na mimi nina uhitaji, aidha mimi mwenyewe au ndugu yangu yote au mtu yote ambaye nina ukaribu naye ana uhitaji wa damu, basi Mwenyezi Mungu atajua namna gani ya kuweza kureplace yule ndugu yangu au mtu wangu wa karibu akapata msaada wa kuongezewa damu.
Watoe hofu wale ambao wanahisi zoezi la uchangiaji wa damu ni kama lina ugumu fulani hivi. Watoe hofu na uwape uzoefu wa wewe ulivyokuja hapa na taratibu zilikuwa vipi mpaka kufikia kwenye uchangiaji wa damu. Maana wengine wanakuwa wanahisi wamekuja labda kupimwa afya hapa, wanakuwa wahoga kidogo. Hemu watoe hofu.
Kwanza kitu kizuri, mimi mwenyewe ni mtaalamu wa afya. Mimi by professional ni medical laboratory technologist, kwa maana ni mtaalamu wa maabara tiba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naguswa, ikiwa kama mimi nitawashawishi watu au nitawapa elimu watu au jamii iweze kujitolea, basi na mimi inabidi niwe kipaumbele katika kushiriki katika zoezi kama hili. Kitu ambacho watu wanaogopa ni swala la hilo kwamba kupima, kujua nini afya. Kujua afya yako ni bora kwa sababu itakufanya unaishi uko huru bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu utapojua status ya afya yako itakuondoa katika hali ya ufungo, kwa sababu unakuwa unajitambua wewe afya yako ipo katika status gani, aidha ni Mzima au umepata changamoto ya kiafya. Lakini pia ukipata changamoto ya kiafya inakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu wataalamu wapo, hospitali zipo, utashauriwa kama shida ambayo imegundulika au imefahamika kwamba unayo, basi utapata matibabu. Uzuri matibabu sasa hivi serikali yetu inajitahidi katika kuongeza huduma za afya kuifikia jamii ya aina yoyote. Kwa hiyo utakapofahamika, utakapotambulika au kugundulika una shida fulani, itakuwa ni rahisi wewe kupata huduma stahiki ya ile tatizo ambayo umefanyaje, umekutwa nalo. Kwa hiyo mimi niwaondoe watu hofu, kwa sababu vigezo ambavyo vinahitajika kwa mtu kujitolea damu ni vichache, kwa sababu ukiangalia uhitaji ni mkubwa, lakini pia hakuna ugumu, yani sioni ugumu wowote, kwa sababu vigezo kama hivyo ni vichache na uhitaji unaohitajika watu damu ni mkubwa. Kwa hiyo waje waondoe hofu, wajitolee, kwa sababu damu ni muhimu, si kwa maisha ya wagonjwa tu waliopo hospitali, kwa sababu tunatembea hatujui hatima yetu ya kesho, au baada ya hapa, mimi sijui baada ya kutoka hapa kitanikuta nini mbeleni, anayefahamu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wafahamu hilo, waondoe hofu, watakuja, watakutana na wataalamu, watawapa elimu juu ya uchangiaji damu na umuhimu wake. Lakini pia hata kama ni vipimo unaogopa kupima ukajua status yako, it's okay, unaweza ukaja hapa unajitolea damu, kwa sababu vipimo majibu sio kwamba yanatoka leo hii, yatatoka nafikiri almost hapa taratibu, nafikiri walivyosema ni baada ya wiki 2. Kwa hiyo ukitaka kuchukua majibu utachukua, ukitaka usichukue pia ni juu yako, japokuwa ni vyema ukafahamu status ya afya yako.
Umesema kuwa wewe naye pia ni mmoja kati ya wataalamu wa masuala ya kiafya, kwani na wewe ni sehemu ya watoa huduma hapa?
Hapana, mimi si sehemu ya watu wa huduma hapa, ila nimesukumwa kwa sababu zoezi hili mimi kulifanya sio mara ya kwanza. Ni mara nyingi najitolea, na niseme mimi ni mwanachama wa kudumu wa zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo niliposikia, kwa sababu Yanga ni klabu yangu pendwa, na niliposikia wamehamasisha wananchi na raia na mashabiki na wanachama waje wajitolee damu, nimeona si vibaya na mimi nije kufanyaje, kushiriki. Kwa mimi si mmoja katika watu wa huduma katika hili zoezi kwa hapa, lakini mimi mwenyewe ni mmoja katika watu ambao wanahusika katika hizi shughuli za kiafya.
Sawa, mimi ni kupe hongera kwanza ya zoezi kama hili ambalo unalifanya hapa na nikutakie wasaa mzuri.
Nashukuru sana, mbarikiwe.
Asante. Ni mwanadada ambaye naye amejitokeza kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu ambalo limeanzishwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye makao makuu yaliyopo hapa Jangwani. Dada, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Umejitokeza kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu, afu wewe ni mwanamke. Nikiangalia idadi ya wanawake hapa waliojitokeza ni wachache, ila wewe umepatwa na mwamko, umekuja. Kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi kuja kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu pasina uoga?
Kitu kilichonivutia kuja kuchangia damu ni kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji wa damu.
Kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji wa damu. Watoe hofu wale ambao wanakuwa na uoga, labda wanahisi kuchomwa sindano, sijui itakuwaje, sijui watapimwa afya, watapimwa maradhi mengine. Hebu watoe hofu, waambie kuwa waje na wajitokeze kwa ajili ya uchangiaji wa damu, hata kama hawatakuja hapa, ila wawe wanafanya utaratibu wa uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine.
Nawatoa hofu nikisema waje wasaidie kuchangia damu, maana hata zoezi lenyewe halichukui hata lisaa lizima, ni nusu saa. Yule mwenye moyo wa uhitaji wa kusaidia wahitaji wote wa damu anaweza akakaribia akawasaidia akatoa, maana ni zoezi la muda mfupi tu.
Nikupe hongera kwa hiki ambacho umekifanya, maana unaenda kuokoa maisha ya Watanzania wengine ambao sio Yanga wala sio Simba, ajulikani ni mtu gani, lakini unaenda kusaidia mtu ambaye hata we pekee umjui hapo ulipo. Hongera sana,
Asante.
nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Huyu pia ni mwingine ambaye amehudhuria kwenye uchangiaji wa damu ambao unafanyika hapa kwenye klabu ya Yanga kwenye makao makuu yaliyoko Jangwani. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Wema kabisa.
Umejitokeza kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu. Hemu watoe hofu wale ambao bado hawajajitokeza kwa ajili ya uchangiaji wa damu, na kwako kuna umuhimu gani kufanya zoezi hili?
Okay, kwanza nipende kuipongeza klabu ya Young African kwa tukio hili ambalo wanalifanya. Kwanza uchangiaji wa damu ni salama. Ni salama kwa sababu gani? Shughuli inayoendelea hapa Inaangalia kuanzia afya yako wewe mwenyewe, ya atakaye kuja na ambaye anakwenda kupata huduma ya damu ambayo tunachangia hivi sasa. Kwa hiyo kiufupi, tupende kusema kwamba wale ambao hawajaweza kuhudhuria hadi saa hizi, tunapenda kuwakaribisha sana ili waweze kufika hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Unapochangia damu unaokoa maisha ya watu wengine, sio kwa ajili yako wewe peke yako, wewe mtu mmoja, lakini kuna watu nyuma yako ambao wana uhitaji mkubwa sana wa damu zetu sisi. Hivyo tunavyofanya hii shughuli ya kuchangia damu, tunaokoa maisha ya maelfu ya watu walioko nyuma yetu sisi. Yeah.
Sawa, nikutakie kwanza, nikupe hongera ya kuja kujitokeza kwa ajili ya zoezi hili na nikutakie wasaa mzuri.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Mtazamaji wa Makini TV, pia tunakuja hapa kuzungumza na wanaoendesha zoezi zima la uchangiaji wa damu, namaanisha wale wahudumu wa kiafya ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi hili. Mama, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Kwanza jitambulishe, we ni nani na pia umekuja hapa kufanya nini na zoezi hili linaendaje?
Mimi kwa majina yangu naitwa Fatuma Mjungu, ni afisa wa uhamasishaji jamii kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Tuko hapa kwa mwaliko maalum, kampeni kuelekea Yanga Day. Wamefanya kampeni za uchangiaji wa damu katika maeneo matatu siku ya leo. Tuko hapa katika makao makuu ya Yanga, lakini pia kuna zoezi la uchangiaji wa damu linaendelea katika tawi la Simba la Aga Khan Hospitali, lakini pia kuna kampeni ya uchangiaji damu inaendelea kule Mbagala rangi tatu. Kwa namna ya pekee kabisa tunaishukuru klabu kubwa kama ya Yanga kuandaa zoezi, kuandaa na kuhamasisha umma juu ya swala zima la uchangiaji wa damu. Kwa maana hiyo, Yanga wameunga serikali ya awamu ya sita mkono kuondoa vifo vinavyotokana na upungufu wa damu mahospitalini. Wahitaji wakubwa wa damu ni kina mama na watoto, hivyo wameona hitaji hili lipo katika jamii na ndio maana wameamua kushirikiana na Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Damu Salama, kuweza kuhamasisha umma juu ya swala zima la uchangiaji wa damu.
Kuna watu wanahisi labda zoezi hili ni gumu sana, labda wakija hapa wanakuja kwa ajili ya kupimwa maradhi mengine ambayo wenyewe hawahitaji vipimo vyake, au wanahisi kama kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo vitawasababishia madhara wengine. Sasa inabidi uwatoe hofu au watu ambao wanahisi zoezi hili labda lina mambo mengine tofauti tu na uchangiaji wa damu.
Mimi niwatoe hofu watu ambao hawajawahi kuchangia damu. Zoezi hili ni salama na linafanyika kitaalamu kabisa. Na kabla ya kuchangia damu unapimwa kwanza uzito. Unatakiwa una uzito kuanzia kilo 50, unapimwa wingi wa damu. Hatukutoi damu kama endapo damu yako iko chini ya wastani wa 12.5. Na baada ya hapo pia tunaangalia vitu vingine, unahojiwa, unapata ushauri, ndipo unachangia damu. Na hii damu kabla ya kuchangia damu haipimwi, inaenda kupimwa maabara. Na maabara tunapima magonjwa makubwa matatu yanayoambukizwa kwa njia ya damu, ikiwepo ukimwi, kaswende, homa ya ini B, homa ya ini C, pamoja na kundi la damu na mfumo wa damu. Majibu ni hiari, haulazimishi kuchukua majibu yako, ila tunahamasisha mtu achukue majibu yake kwa sababu kama we ni mchangiaji wa damu wa mara kwa mara, ina maana ukiwa unachangia haujui status yako ya kiafya, ile damu yako itakuwa haitumiki. Yani utakuwa unachangia damu haitumiki. Kwa hiyo tunahamasisha wale wote waliochangia damu, baada ya wiki 2 wanaweza wakafata majibu yao katika ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana.